Serikali, msalimiane na wao ili ufaidike katika serikali ijayo.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ni nani alisema hawawezi kuunda serikali?
Mhm.
Kwa nini upinzani ndio ambao unatafutwa tu?
Mhm.
Rais akitimuliwa mamlakani kwa sababu hajatimiza yale malengo na hajafanya kazi kufikia ile asilimia ya kuwin trust wananchi wengi, akishindwa basi akubali.
Ndio. Mm. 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 Mhm. Mhm. Mhm.
Na hata hii mambo ya kupelekana kotini, ukishindwa, kama umeshindwa vizuri
Mhm. Mhm.
ama on a fair contest, ni vizuri hata ushambikie yule ambaye amekushinda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi wakati nilikuwa naomba kiti mwaka wa 2022, kwa sababu nilijua nilishindwa vizuri na sikuibiwa kura, nilimpongeza yule MCA wa Kasikeu ambaye yuko mamlakani, na nikamwambia we chapa kazi tu, ikiwa Mungu atanipa nafasi huko mbele nitaongoza.
Ndio. Mhm. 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 Ndio. Mhm. Bwana Cosmas, swali langu la pili kutoka mwisho ndio tumalize.
Naam,
Katika ziara ya rais, wacha nikuregeshe pale kidogo, eneo la Ukambani, unahisi kwamba wananchi wamepewa nafasi ya kujieleza kwa rais kwa njia inayofaa?
naam, naam.
Kwa sababu wengi wanasema tu wale wanaona wakiongea pale ama wakitoa maongezi pale ni wale tu viongozi na ambao kwa mara mingi tumeshuhudia wakituambia kwamba tunapeleka shida zenu kwa rais, na ambapo tumeona zile shida hazishughulikiwi.
Mhm, mhm, mhm. Naam. Inachosema ni hiki, ni vizuri rais anapofanya ziara kama hizi awe anatafuta wananchi watatu, wanne, kuwe na wanawake wawili,
Mhm, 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 mhm.
kijana mmoja,
Ndio.
mwanamke mmoja kidogo awe ni mwanarika, mwanamke mwingine awe ni mzee, na mzee pia ambaye amekomaa.
Mhm, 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 mhm.
Ni vizuri wale wanne wawe wanapewa nafasi ya kusema zile shida ambazo zinawakumba kwa uwazi, kwa sababu viongozi wengi wale ambao wanapeleka shida za Ukambani kwa rais wetu, wengi wao wanaongozwa na tumbo lao peke yao, na wengi wao hawazungumzi zile shida kwa uwazi, na wengi wao wanamsifu rais tu, na uongozi wa kusifiana ama kumshabikia rais hawamsaidii hata kidogo.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm, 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 mhm. Ndio. Mm, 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 mhm, mhm,
Wanapaswa kumfungua macho, wamwambie wananchi wa hapa wanahitaji hiki na hiki, na wananchi wenyewe wajisemee kwa uwazi bila kuzuiliwa ama bila kukanyangiwa.
mhm, mhm, mhm. Ndio. Mhm, mhm. Ndio.
Na kama rais wetu ataongoza
Mm,
katika ile njia ambayo nimeeleza ya kumpa mwananchi nafasi ya kwanza ili aeleze matatizo ama shida ambazo wanazipitia, atakuwa kiongozi mwema, atakuwa kiongozi bora, atakuwa bora kiongozi, na ataweza kubeba matakwa na ataweza kubeba zile shida za mwananchi kwa uwazi, na ataweza kuelewa ni nini ambacho kinamsumbua mwananchi kupitia kwake direct.
mm, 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 mhm, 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 mhm. Ndio. Mm, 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 mhm, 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 mhm. Ndio. Mm, mm. Kwa hivyo unahisi kwamba mwananchi hajashirikishwa?
Naam, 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 naam.
La mwisho, ongea na wananchi wa Kasikeu tukimaliza.
Wananchi wa Kasikeu, nyinyi ndio ambao mmenilea na mimi ni kijana wenu, na ule ushupavu mnaoona nikizungumza nao na yale masomo ambayo mlichanga pesa nikasoma, mimi ni mtoto wenu, na mnajua ya kwamba nahitaji kiti cha MCA pale, na nimekuwa mstari wa mbele sana kuwatetea nyinyi, na mmeona nikitia sauti yangu popote, nikisikizwa na gavana ambaye yupo mamlakani, na nikisikizwa pia na MP yule ambaye anaongoza Kilome, na yale mambo ambayo nyinyi mnaona nikifanya huwa nayafanya ili kutetea Kilome mzima, hata si Kasikeu peke yake.
Mm, mm, mhm. Ndio. Mm, mm, mhm, mm, mm, mhm, mhm. Ndio. Mhm, mhm. Ndio. Mm, mm, mhm.
Kwa hivyo wakati ukija mwaka wa 2027, nyinyi mnajua nimekuwa mstari wa mbele kusomesha watoto, nimekuwa mstari wa mbele kuwatetea, nimekuwa mstari wa mbele kupigana vita na wakora ama wauni wale ambao wamekuwa wakichota changarawe.
Ndio. Mm, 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 mhm, mhm. Ndio. Mm, mm,
Kiolelaolela kule Kilome.
Mhm.
Ile vita nataka kuambia kwamba mimi ndio nilianzisha ile vita ya kupigania wananchi ili changarawe iache kuchotwa kiolelaolela na mazingira iache kuharibiwa.
Ndio. Mm. Mhm. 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 Ndio. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Na kupitia kwa msukumo wangu kwa gavana, tumeona wengi wa wale cartels wamekamatwa, wengi wamefunguliwa mashtaka, wengi mmeona hata tingatinga zao na lori zao zimekamatwa na wanaitishwa penalty ya 110,000.
Mhm. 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 Ndio. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Ndio. Mm.
Na pia tumeona county commissioner akishirikiana na gavana wetu wametuma askari Kilome mzima na wamekuwa wakizunguka, na nimeweza kukomesha changarawe kuchotwa ovyo ovyo.
Mm. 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 Mhm.
Nyinyi ambao mnaona nawatetea nikiwa nje ya serikali, nikiingia ndani mambo itakuwa sawa zaidi, na nitawatetea mpate maji mengi, maji kwa wingi.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mm. Mm.
Pia kaunti yetu ya Makueni nikiingia pale nitaisukuma iwape vijana kazi, na pia nitapeleka sheria mpya sana pale Makueni ambayo itakuwa inasema
Mhm. Mm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
kama contract inapeanwa, vijana ambao wataungana, wanarika wengi, mnajua hawana pesa, ile serikali iwe inafadhili wale vijana ili wafanye miradi.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm. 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 Mhm.
Mambo ya kuwapa matajiri contract peke yao ni mambo ambayo nikienda pale Makueni nitahakikisha imeisha, ili kuwe na balance.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Vijana kama hawana pesa, serikali iwe inawafadhili ya Makueni wafanye contract, ili hata wanasiasa
Mhm. Mhm. Ndio. Mm.
wanapozungumza na wananchi ama wanapozunguka wakipiga siasa, siasa za kitu kidogo pia zitaisha.
Mm. Mm. Mhm.
Kama if we are going to empower our youth, the politics of money will very soon
Mhm. Ndio. Mm.
be buried in a grave of no return.
Mhm. Mhm.
We shall bury the politics of money in oblivion, na we will never have politics of money kama tutawapa vijana contract na tuwafadhili kufanya miradi ya serikali.
Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na kuna kitu ambacho niliona kinaendelea Machakos.
Mhm.
Sammy Kioko ambaye tunaona analilia serikali ya Wavinya Ndeti.
Mhm.
Ikiwa mnajua ni ukweli, kwa sababu sisi hatujui.
Mhm. Ndio.
Kama mnajua ni ukweli yule kijana mlimpa contract akafanya kazi, ni vizuri muongoze katika mstari wa mbele, mlipe pesa yake.
Mhm. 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 Ndio.
Na kama sio ukweli, Sammy Kioko akamatwe, apelekwe kotini, aende ajitetee huko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Si vizuri pia kuharibia serikali jina.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mambo ni mawili.
Mhm.
Kama Sammy Kioko anajua anaidai ile serikali imlipe, na kama serikali inajua Sammy Kioko anawaharibia jina ama hamna chochote, apelekwe kotini.
Mhm. Mhm. Ndio.
Naam. Kwa hivyo wananchi wa Kasikeu, ni nafasi yenu sasa mwaka wa 2027 ya kupata nguvu mpya.
Mm. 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 Mm.
Yule ambaye anaongoza, tunasema vijana, kiti cha MCA nchi mzima, viti vya MCA nchi mzima vipewe vijana.
Mm.
Wazee wapande huko juu wapigane na viti vya MP, na hiyo ndiyo slogan.
Mhm. Mhm.
Kama kuna mzee yeyote ambaye ataomba kiti cha MCA asipewe, aangushwe vizuri ili aelewe miaka yake inapaswa kuwa ikipigana huko juu.
Mhm. Asipewe. Mhm. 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 Ndio.
Kwa hivyo ni wakati wa vijana wa kupewa nafasi, na mimi mkinipa nafasi nitakuwa nawatetea bila kusitasita.
Ndio. Mm. Mhm. Mhm.
Na mnajua mmenisomesha nyinyi, masomo ninayo bora na ninaweza kuzungumza kwa uwazi, na mimi ni kiongozi ambaye siwezi kuongozwa na woga wowote na siwezi kushurutishwa kwa pesa.
Ndio. Mm. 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 Mhm.
Mnajua hata kuna kesi ambazo nasukuma kotini za wale wazee ambao wananajisi watoto, na wengi wamekuwa wakiniitia hata milioni 3 ili niondoe zile kesi, na mimi nimekataa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sitokubali, na mniombee sana, nikipata kiti nisibadilishwe na pesa Na uongozi ama money and power ni kitu ambacho huwa kinabadilisha wengi.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo uongozi wangu utakuwa wa kufanyia wananchi kazi, kutetea wananchi, na nitakuwa taa ya matumaini, na nitakuwa napigania vijana, wazee, kwa wanawake na kila mtu, ili afanyiwe kazi na serikali.
Wow, Bwana Cosmas, kama tunaposema kila mara tunaendelea kukutakia kila la heri. Mimi naitwa Nicholas Muthoka, tumekuwa katika Jicho la Siasa hapa ndani ya Kenya Digital News. Samuel Odero amekuwa upande wa pili kuhakikisha kwamba kipindi kimekufikia hewani kwa njia iliyo safi. Tukikutakia siku njema, na pia wewe tunakutakia siku njema, weekend njema.
Asante. Asante.
Tuone kama tutaonana wiki ijayo.
Asante. Mtazamaji, kuwa na siku.
Siku njema.